Habari za asubuhi. Nami pia napenda kuchukua fursa hii kwanza kujitambulisha. Jina langu naitwa Mrisho Selemani Mrisho, ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Sasa kwa sababu hapa tulipo ni makao makuu kwa maana ya hili jengo, lakini mpo sehemu ya bandari ya Dar es Salaam, na kutokana na umuhimu wa ukubwa wa bandari ya Dar es Salaam, labda naibu mkurugenzi mkuu ameona na mimi nianze kuwasalimia, lakini kwa ufupi tu niseme karibuni sana bandari ya Dar es Salaam. Sisi bandari ya Dar es Salaam tunaendelea kutekeleza wajibu wetu wa kuhudumia meli pamoja na shehena, na kwa neno moja tu tunasema tupo sawasawa, tupo vizuri katika kutekeleza wajibu wetu. Sasa kwa kuwa shughuli hii ni ya mkurugenzi mkuu, basi nami pia nairudisha meza kuu azungumze mkurugenzi mkuu, alafu sisi kama wasaidizi wake huko mbele naamini tutapata nafasi kueleza yale tunayoyafanya siku hadi siku. Karibuni sana, tushirikiane katika upatikanaji wa taarifa hizi ili wale wananchi wa Tanzania na duniani kwa ujumla wajue hiki tunachokifanya katika bandari ya Dar es Salaam, lakini kwa shirika kwa ujumla wake. Karibuni sana, karibuni sana sana.
Ndugu waandishi wa habari, hii shughuli ni ya mkurugenzi mkuu. Mimi kama naibu mkurugenzi mkuu naomba nichukue fursa hii kwa sasa kumkaribisha mkurugenzi wetu mkuu ambaye wanasheria wenyewe wanajiita mwanasheria msomi, ndugu Plasduce Mkeli Mbossa. Karibu sana uzungumze na waandishi wa habari.
Tumia tu hapo basi, nafanya kazi.
Kwa hilo najua muda wenu ni muhimu, natakiwa kuwahi newsroom, lakini kutokana na vilivyotokea tumewachelewesha kidogo, kwa hiyo tunaomba radhi kwa hilo. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa hii ya kukutana asubuhi hii ya leo kujadiliana na kupeana taarifa za masuala mbalimbali yenye umuhimu kuhusiana na utendaji na uendeshaji wa bandari zetu, na napenda tena kuwakaribisha sana katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa katika mitandao ya kijamii na njia nyingine za kuwasilisha habari kwa wananchi, na sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari tumekuwa tukiziona na wakati mwingine tukizitolea ufafanuzi, lakini leo tumeona upo umuhimu wa kukutana na nyie Tukiamini kwamba mtakuwa katika nafasi nzuri ya kuwaeleza Watanzania yale yote tutakayowaeleza kuhusu hali ya utendaji kazi wa bandari zetu, lakini na masuala mengine yanayohusiana na uendeshaji wa bandari na shughuli zote za bandari hapa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, naomba nianze kwanza kwa kuwaelezea kidogo kuhusu TPA yenyewe, lakini baadaye nitawaelezea bandari ambazo tunaziendesha na tutakuja katika masuala mengine ya utendaji kazi, changamoto, na baadaye tutawaeleza mipango yetu, lakini pia tutapokea maswali na leo tutakuwa tayari kujibu maswali yote yale ambayo mtayataka kuuliza, na lengo ni lile lile, kuhakikisha kwamba shughuli tunazozifanya zinajulikana kwa Watanzania wote bila kutegemea habari ambazo zimekuwa zikitoka kila wakati kwenye vyombo mbalimbali vya habari, especially social media, ambapo wakati mwingine tunaona kwamba taarifa zinakuwa si sahihi sana. Ndugu waandishi wa habari, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA, inafanya kazi chini ya Wizara ya Uchukuzi na ilianzishwa kupitia sheria ya bandari namba 17 ya mwaka 2004. Baadhi ya majukumu yake ni pamoja na kuhakikisha kwamba inasimamia bandari zote na zinaendeshwa kwa ubora wa hali ya juu hapa nchini Tanzania. Lakini pia pale panapokuwa pana shughuli nje ya mipaka yetu ambazo zinaweza kusababisha bandari zetu ziendeshwe vizuri, basi na kwenyewe huwa tunafanya hizo shughuli, ikiwepo kufungua ofisi, lakini pia na kampeni kubwa za kimasoko, hususan mkijua kabisa kwamba bandari yetu inahudumia zaidi ya nchi 8, kwamba sio tunahudumia Tanzania peke yake, lakini uchumi wa baadhi ya nchi zinazotuzunguka unapangwa kwa kujali nini kinatokea katika bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari nyingine za Tanga na Mtwara, lakini pia zile za kwenye maziwa ambazo zinatuunganisha sisi nchi yetu pamoja na hizi nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo kazi nyingine ni tunasimamia na kutoa huduma za upakiaji na upakuaji wa mizigo na abiria. Tunasimamia miundombinu yote na vitendea kazi vya shughuli za kibandari. Tunahakikisha kuna ulinzi na usalama wa bandari pamoja na kuingia mikataba na sekta binafsi kwa lengo la kukasimu majukumu yetu ili kufanya uendelezaji na uendeshaji wa bandari uwe wenye tija. Niseme tu kwamba ufanisi wa shughuli za bandari unapelekea kukua kwa uchumi wa nchi yetu, unapelekea kukua kwa shughuli nyingine za kiuchumi nchini kwetu. Utakapokuwa na kilimo, unategemea kwamba mbolea italetwa nchini, itapitia katika bandari zetu. Viwanda vinasafirisha bidhaa zake kupitia bandari zetu pamoja na malighafi za viwanda hivyo. Lakini pia biashara yenyewe, wasafirishaji wanaagiza mizigo au wanasafirisha mizigo kupitia bandari zetu. Kwa hiyo bandari inapokuwa haifanyi vizuri, basi shughuli hizo pia huzorota na hivyo kupelekea matatizo ya kiuchumi. Kwa hiyo tunapokuwa na bandari zinazofanya kazi vizuri, basi pia zinatuhakikishia kwamba uchumi wetu unaweza ukawa salama na ukaendelea kukua. Ndugu waandishi wa habari, TPA inasimamia jumla ya bandari kubwa 6. Bandari tatu ni za mwambao wa bahari ambazo ni bandari ya Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, na bandari tatu zipo katika maziwa makuu, yani bandari zilizopo katika ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Sasa zipo nyingi, lakini kimsingi tunasema kwamba bandari za ziwa Victoria, bandari za ziwa Tanganyika na bandari za ziwa Nyasa, hizo ni bandari ambazo zote kwa umoja zipo katika upande wa bandari zipo katika maziwa, lakini za mwambao kubwa ni Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, lakini zinakuwa pia na bandari nyingine ndogo ndogo kama Lindi, Kilwa, Pangani, Kisiju. Zote hizo ni bandari ambazo tunazisimamia sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari. Lakini niongeze hapa kwamba pia shughuli zote za kibandari zinazofanywa Tanzania, hata kama zinafanywa na watu binafsi, misingi yake, utaratibu wake Tengenezwa kwa kupitia sheria ya bandari namba 17 ya mwaka 2004 ambayo Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania tunaisimamia sheria hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu binafsi anafanya shughuli za kibandari, basi jinsi ya kufanya, awatiti vipi wafanyakazi wake, ahakikishe na miundombinu ya aina gani na shughuli anaifanyaje, mambo yote hayo huwa tunayasimamia sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Ndugu waandishi, ni utamaduni wetu na kawaida kupeana taarifa mbalimbali na kujadiliana juu ya masuala ya utendaji, changamoto, mafanikio pamoja na mikakati mbalimbali ya uendelezaji wa bandari zetu. Kwa msingi huo tumeamua kuwaita leo hii kwa lengo la kutekeleza haya ambayo ninayosema ya kupeana taarifa hizo. Nikianza na hali ya mwenendo wa meli, shehena, yani mizigo mbalimbali kama ya kontena na abiria katika bandari ya Dar es Salaam ambayo ndio bandari yetu kubwa katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 mpaka Disemba 2024. Naomba niwape taarifa hiyo. Na ninawapa taarifa bandari ya Dar es Salaam kwa sababu bandari hii inahudumia asilimia 95 ya mizigo yote ambayo inasafirishwa kupitia bandari hapa nchini kwetu. Ndugu waandishi, TPA inasimamia na kuendesha vituo 6 vya bandari nchini, lakini kama nilivyosema, napenda kuzungumzia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu inahudumia takriban asilimia 95 ya shehena zote za bandari. Lakini pia kwa upande wa biashara ya kimataifa, ile mizigo ambayo inaenda nchi nyingine au inatoka nchi nyingine kupita kwetu, bandari ya Dar es Salaam inahudumia asilimia 95 ya mizigo hiyo. Hii ni ukilinganisha na bandari nyingine ambazo tunazo. Hivyo basi nitaueleza utendaji kazi wa bandari hii kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai hadi Desemba 2023. Ndugu waandishi, katika kipindi cha Julai hadi Desemba 2023, TPA ilijiwekea lengo la kuhudumia meli 792 ambapo hadi kufikia Disemba 2023 TPA ilikuwa imekwisha kuhudumia meli 979 ambazo ni sawa na asilimia tumezidi, ni sawa na asilimia 123.6 ukilinganisha na lengo. Nasema asilimia 123.6 nikimaanisha kwamba tulitimiza ile asilimia 100, lakini pia tulienda zaidi kwa asilimia 23.6. Kwa upande wa ukubwa wa meli tunazozihudumia, yani ile ni gross registered tonnage, TPA ilikuwa na lengo la kuhudumia meli zenye uwezo wa kubeba kwa ujumla wake wa kubeba tani milioni 15,575 kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Desemba 2023, lakini hadi kufikia Desemba 2023 tayari tulikuwa tumeshahudumia kwa ujumla wa meli zote kiasi cha tani milioni 17.2 ambao ni sawa na asilimia 110.4. Maana yake ni kwamba tumezidi lengo kwa asilimia 10.4. Aidha, TPA ilikuwa na lengo la kuhudumia kiasi cha tani milioni 10 katika bandari ya Dar es Salaam pekee, lakini imehudumia kiwango cha tani milioni 12. Hiyo ni kwa baada ya Disemba 2023. Ndugu waandishi, katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2023 TPA iliweza kuhudumia makasha, haya ni makontena 509,594 ambapo ni sawa na asilimia 102.8 ya lengo lililowekwa la kuhudumia kiasi cha kontena 495,600 katika kipindi hicho cha Julai hadi Desemba 2023. Maana yake ni kwamba tumevuka lengo kwa zaidi ya kwa asilimia 2.8. Kwa upande wa abiria katika bandari ya Dar es Salaam hadi kufikia Disemba 2023 tulikuwa tumekwisha kuhudumia, lengo lilikuwa ni kuhudumia abiria 987,228 na abiria waliohudumiwa ni milioni 1,401,167 ambapo imezidi lengo pia kwa asilimia 2.
Kwa hiyo tunachojaribu kukieleza hapa ni kwamba bandari ya Dar es Salaam imeendelea kuwa bandari ambayo inafanya vizuri zaidi licha ya changamoto nyingi ambazo nitazieleza mbeleni. Niseme tu sehemu kubwa ya taarifa ambazo zimekuwa zikitoka zimekuwa zikieleza kwamba utendaji kazi hauridhishi na kwamba kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazoonyesha kutokuridhika kwa wateja kutokana na udhaifu wa huduma ambazo zinatolewa. Lakini niseme tu kwamba kwa ufupi tu, pamoja na kwamba nitalieleza mbeleni, kwamba kutokana na mikakati mbalimbali ya serikali ya kuukuza uchumi wa nchi yetu, haswa uwepo wa miradi mingi, mnafahamu ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli ya SGR, kuanza kwa ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta, lakini pia na ujenzi wa viwanda mbalimbali vinavyotokana na kuimarika kwa sera za uwekezaji nchini kwetu, wa ndani na wa nje. Vyote hivyo vimepelekea uwepo wa mzigo mkubwa sana ambao unapita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kubwa la kulifahamu hapa, uwezo wa bandari ya Dar es Salaam umeendelea kuwa ule ule, lakini mizigo ndiyo imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana, na hiyo inaoneshwa na juhudi ambazo nimekwisha kuzitaja hapa ambazo zimekuwa zikifanywa na bandari ya Dar es Salaam, ambapo unaona kabisa kwamba shehena imekuwa ikiongezeka kwa kiwango kikubwa. Tulikuwa tuna wastani wa kuweza kuhudumia tani milioni 1.600,000 kwa mwezi mwaka Disemba 2022, lakini sasa hivi tunaenda mpaka kuhudumia tani milioni 2.2 kwa mwezi, lakini bado tujue kwamba mzigo unaongezeka. Na bandari hii ya Dar es Salaam inazidi kuimarika pia kutokana na diplomasia ya uchumi, ambapo sasa sehemu kubwa ya mzigo wa nchi jirani unapita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba lazima meli zije katika bandari ya Dar es Salaam kuchukua mizigo ya wateja mbalimbali. Kwa hiyo yamekuwepo maneno pia kwamba meli zimeongezeka. Kwetu hilo ni jambo jema sana. Kama mnaweza kukumbuka, mwaka 2016 bandari hii ilikuwa unazitafuta meli, unakaa wiki nzima hakuna meli inayokuja. Lakini niseme tu katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, kutokana na kuimarika kwa sera mbalimbali za kiuchumi, za kiuwekezaji, lakini pia za kimahusiano na nchi nyingine, imepelekea uwepo wa mzigo mkubwa sana ambao unahudumiwa sehemu kubwa na bandari hii ya Dar es Salaam. Na mzigo huo unaonyeshwa na idadi ya meli ambazo zina call au zinakuja katika bandari yetu hii ya Dar es Salaam. Sasa ndugu waandishi, niende katika mikakati ya maboresho ya huduma za bandari. TPA imeendelea kutekeleza jukumu lake la kuhudumia meli na shehena, ambapo kwa mwaka wa fedha 2023-2024 kumekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya meli na shehena katika bandari ya Dar es Salaam. Ongezeko hili ni matokeo ya mikakati ya maboresho ya huduma za kibandari ambayo yamefanyika ili kuweza kuongeza tija na ufanisi. Ndugu waandishi, ongezeko la meli katika bandari ya Dar es Salaam ni matokeo ya mikakati mbalimbali. Moja, kufanya kampeni za kimasoko na kuonana ana kwa ana na wateja wa ndani ya nchi na wale wa nje ya nchi. Kampeni hizi zinafanyika kwa kutumia kwenda kwa wateja, kuwa na vikao ili kutoa fursa kwa mamlaka kueleza maboresho makubwa yaliyofanyika na yaendelea kufanyika katika bandari zetu hapa Tanzania, ikiwepo kukamilika kwa sehemu ya kwanza kwa mradi mkubwa wa Dar es Salaam Maritime Gateway Project, yani DMGP, ambapo ulihusisha kuchimba kina cha kuingia katika bandari ya Dar es Salaam, lakini kina cha sehemu ambapo meli inapaki. Hilo linapelekea kuongezeka kwa meli kubwa zenye uwezo wa kubeba mzigo mkubwa, lakini pia ujenzi wa gati mpya ya magari pamoja na kuimarisha gati namba 1 mpaka gati namba 7 kabla hatujaenda sehemu ya pili ambapo ni kuimarisha gati namba 8, 11 pamoja na kutengeneza kituo maalumu kwa ajili ya huduma zinazotolewa na reli. Kwa hiyo maboresho hayo kwa bandari ya Dar es Salaam, lakini pia kwa bandari ya Tanga, uchimbaji wa bandari ya Tanga kutoka kina cha mita 3 mpaka mita 13, lakini pia na kuboresha gati za Tanga zimepelekea pia kuongezeka kwa mzigo katika bandari zetu za Tanzania, lakini pia katika bandari ya Dar es Salaam ambazo zinashirikiana na hii bandari ya Tanga. Lakini nikieleza zaidi pia, pamoja kwamba si bandari ya Dar es Salaam, pia ujenzi wa gati mpya Mtwara na ununuzi wa vifaa vya kisasa katika bandari zote Dar es Salaam, Tanga na Mtwara kwa pamoja vimeongeza ufanisi wa bandari zetu hapa Tanzania. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba korosho ianze kupita katika bandari ya Mtwara. Hilo linafanyika sasa hivi, lakini kabla ya hapo tayari bandari ya Mtwara imekuwa ikitoa huduma kwa mzigo wa makaa ya mawe, na bandari ya Mtwara imetoka kuhudumia tani 400,000 kwa mwaka mpaka sasa inafikia uwezo wa kuweza kuhudumia tani 1,600,000 kwa mwaka. La pili ni kuboresha huduma kwa wateja. Hili nalo pia limewezesha kuongezeka kwa mizigo ambayo inapita katika bandari zetu, ambapo mamlaka imewekeza katika teknolojia ya mawasiliano ya habari ili kuboresha huduma kwa wateja, ikiwemo kituo cha huduma kwa wateja kinachofanya kazi masaa 24 kwa siku 7 na wakati wote. Lakini pia mamlaka imezindua mfumo rasmi wa kufanya malipo ya gharama za bandari kupitia benki, ambapo kuna mtandao ambao unaitwa Online Port Charges System. Lakini pia mamlaka ipo katika hatua za mwisho za kuanzisha mifumo yake itakayorahisisha upatikanaji wa taarifa za bandari na ufuatiliaji wa mwenendo wa mizigo. Hii pia itahusisha kuimarisha kituo cha huduma kwa wateja ili kiwe cha kisasa zaidi, lakini pia kifanye kazi zaidi ya uwezo kilionao hivi sasa. Kwa upande wa tozo, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imekuwa ikitoa tozo shindani. Mara nyingi mmekuwa mkisikia kwamba Mombasa au bandari nyingine zimeshusha bei, lakini niliseme tu kwamba hili pia sisi tunalifanya na limepelekea kuongezeka kwa mizigo. Na ninaposema kuongezeka kwa mizigo, hili mnaweza mkalishuhudia wenyewe kutokana na meli ambazo mnaziona zinasubiri kuingia katika bandari ya Dar es Salaam. Na niwaambie tu kwamba kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi bandari jirani, ambao mimi naweza nikasema kwamba our noise neighbors, ni masaa 4 au 5. Lazima ujiulize kwa nini meli iko tayari kusubiri katika bandari ya Dar es Salaam na isiende kwenye bandari ambayo inajaribu kusema kwamba yenyewe inachukua mizigo ya bandari ya Dar es Salaam. Hii ni moja kati ya hoja ambazo zimekuwepo kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa, na ningependa kuisemea hapa kwamba bandari yetu kuimarika kwake ni kutokana na mkakati mkubwa. Meli ili ifanye biashara kwa faida ni lazima ilete mzigo na ipate mzigo wa kuondoka. Kwa hiyo moja kati ya mambo tumeyafanya makubwa ni kuhakikisha kwamba katika bandari ya Dar es Salaam kuna mzigo mkubwa ambao unatakiwa kusafirishwa nje ya nchi. Hili moja kwa moja linalazimisha meli nyingi zije katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo jambo hilo ni la neema, lakini kunakuwa kuna changamoto ambazo nitaelezea mikakati tulionayo ya kuhakikisha kwamba kutoka gati 12 ambazo tumekuwa nazo toka tumepata uhuru, sasa tutaelekea vipi kuweza kuwa na gati zaidi ili hii neema ambayo tunayo sasa hivi basi iendelee kuwepo, kwa sababu kama mnavyofahamu meli moja inayokuja katika bandari ya Dar es Salaam inazalisha ajira nyingi sana, sio kwa shughuli za kibandari, lakini usafirishaji mzima, lakini katika masuala ya kodi, haswa mafuta yatakayotumika kusafirisha mizigo hiyo, lakini maeneo yote mizigo itakayopita, zipo shughuli za kiuchumi zinazofanyika kutokana na mzigo ambao umekuja katika bandari yetu hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa lile la tozo, tumekuwa na tozo zinazoendana na hali ya soko na mahitaji ya mteja mmoja mmoja. Mamlaka imekuwa ikipitia tozo zake mara kwa mara na kushirikiana na wadau katika kuhakikisha mamlaka, na naposema mamlaka nasema ni TPA, inakuwa na tozo shindani. Mfano, kupunguzwa kwa tozo za shehena kwa nchi za Zambia na Malawi. Tunafanya hivi tukielewa kwamba ni bora umpunguzie mteja gharama anazolipa bandarini, lakini atakodisha malori mengi sana ambayo malori ya kampuni ambazo zinalipa kodi yatakayosafirisha ule mzigo kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kongo, Zambia au nchi nyingine yoyote ile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya kila wakati.
Jingine ambalo tumelifanya pia ni kuimarisha ofisi za kimasoko zilizo nje ya nchi pamoja na kufungua ofisi mpya. Ofisi za mamlaka ya usimamizi wa bandari zilizo nje ya nchi zinatoa fursa kwa TPA kusogeza huduma kwa wateja wake huko walipo bila kulazimika kuja Dar es Salaam. Na ofisi hizi sio tu zinaunganisha, lakini pia zinatusaidia kusikiliza wadau wetu walio katika nchi hizo. Katika mwaka 2023 TPA imeweza kuzindua ofisi mbili katika nchi ya Zimbabwe na Malawi, pamoja na kuongeza ofisi nyingine katika mji wenye madini huko DRC ambapo na wateja wengi wa bandari ya Dar es Salaam unaitwa Kolwezi, na hivyo kufikisha idadi ya ofisi 8 ambazo ni za mamlaka ya usimamizi wa bandari zilizo katika nchi nyingine. Tuna ofisi Uganda, tuna ofisi Burundi, Rwanda, DRC tunazo 2, tuna Zambia, Malawi pamoja na Zimbabwe. Na tunakoelekea tunategemea kufungua pia katika nchi jirani ya Kenya. Lakini jingine, ushirikiano na wateja na wadau wa bandari. Mamlaka inaamini kuwa huwezi kufanikiwa katika utendaji usiposhirikisha wateja na wadau. Hivyo TPA imekuwa na utaratibu wa kushirikiana na wateja na wadau kwenye shughuli mbalimbali kupitia vikao, kampeni za kimasoko, vikao vya kitaifa na kimataifa ili kuhakikisha huduma zinakuwa bora si tu bandarini lakini pia katika shoroba hizi corridor. Mfano ni vikao vya PIC, ni Port Improvement Committee, lakini pia vikao vya Central Corridor, ushoroba wa kati. Vikao hivi vinatuwezesha kukutana na wadau mbalimbali, wanatueleza yale wanayoona ni mapungufu, basi tunayafanyia kazi kwa pamoja, lakini pia tunakubaliana kubadilisha mikakati yetu mbalimbali ambayo inapelekea bandari zetu kupata wateja zaidi. Jingine ni kuanza kwa matumizi ya bandari kavu ya Kwala. Hii inavutia wateja kutumia bandari ya Dar es Salaam. Mamlaka iliweka mikakati tofauti ikiwepo kuongeza muda ambao mzigo unaweza ukakaa bila kulipiwa tozo za kuweka mzigo bandarini kufikia siku 30 kwa mzigo wa ndani, lakini siku 60 kwa makasha yanayokwenda nchi jirani. Lakini vile vile kupunguza gharama za kusafirisha mzigo kwa njia ya reli kutoka bandari ilipo ya Dar es Salaam mpaka kufikia eneo hilo la bandari kavu ya Kwala iliyopo eneo la Ruvu, mkoa wa Pwani. Niseme tu sasa kwamba pale mteja ambapo ana uhakika kwamba hana fedha za kulipia mzigo wake kwa haraka, basi tunampa nafasi ya kutoa mzigo wake bandari ya Dar es Salaam unapelekwa mpaka katika bandari kavu ya Kwala. Pale unaweza ukakaa siku 30 bila kutozwa gharama zile za kutunza mzigo, storage charges. Na hili tunalifanya ni kwa lengo kwamba la kuhakikisha shughuli zetu za bandari basi zina support au zinasaidia wafanyabiashara. Kwa hiyo hili pia ni jambo ambalo tungependa mueleze wa Tanzania kwamba tunayo bandari ya kavu ya Kwala ambapo kwa wale ambao wanaona kwamba mzigo wao utakaa muda kabla ya kulipiwa kodi, basi wanaweza wakasema tunaomba mzigo fulani upelekwe katika bandari ya Kwala, na swala hilo tumekuwa tukilifanya. Lakini pia mifumo kusomana. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba mifumo ya mamlaka ya usimamizi wa bandari basi isomane na ile mifumo ya TRA. Lengo ni kuhakikisha kwamba kuna urahisi wa kutoa mizigo, lakini pia inaondoa udanganyifu wa aina yote. Hili limekamilika na sasa mifumo inasomana hii ya kibandari pamoja na ile ya TRA. Na tunasema kwamba hata wawekezaji watakapokuja wakiweka mifumo yao, basi na mifumo yao pia itaunganishwa ili iweze kusomana na mifumo ya TRA. Kama unavyofahamu, mifumo ya TRA ni kwa ajili ya kukusanya kodi. Kwa hiyo ni muhimu sana mzigo uwe unajulikana kwenye system na system hiyo hiyo inawasiliana na system nyingine ya TRA kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu katika kudeclare, ile kusema kwamba huu ni mzigo aina gani, una kiasi gani. Basi hilo limekamilika na hilo pia limerahisisha sana utendaji kazi wa bandari ya Dar es Salaam. Lakini kubwa, kampeni za kimasoko zimepelekea uwepo wa mizigo mingi inayotoka katika nchi ya jirani ambayo sasa inachukuliwa katika bandari hii ya Dar es Salaam pamoja na bandari nyingine. Hilo pia limepelekea kuongezeka kwa meli, lakini Kitu ambacho ndo mnakiona kwamba meli nyingi zinachukua mizigo ya transit. Kuna transit export na transit import, kwamba mzigo unaotoka Zambia wa madini unaenda labda ni China, unapitia bandari ya Dar es Salaam, lakini mizigo inayotoka China inaenda Zambia inapitia bandari ya Dar es Salaam, na hilo limesababisha uwepo wa meli hizi nyingi. Lakini pia jingine ni miradi mbalimbali ambayo serikali inaitekeleza. Serikali ya awamu ya sita inatekeleza miradi mikubwa sana. Sasa ile miradi inapoanza kutekelezwa, bandari ya Dar es Salaam ndiyo kitovu ambacho kinatumika au kituo kinachotumika kupitishia mizigo yote. Mataruma yote yanayojengwa katika reli ya SGR yanapitia katika bandari ya Dar es Salaam. Mmeona karibuni mabehewa, vichwa vyote vinapitia katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini mitambo yote inayokuwa installed katika bwawa la Mwalimu Nyerere inapita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Sasa hivi mradi wa bomba la mafuta, baada ya majadiliano, kusaini mikataba na taratibu nyingine kukamilika, sasa ujenzi wa lile bomba umeanza na tumeshapokea meli mbili nadhani za kwanza ambazo zimeleta mabomba mafuta, na mzigo huu utaendelea kila wakati na tunategemea pia utapitia katika bandari yetu ya Tanga. Haya yote pamoja na ujenzi wa viwanda mbalimbali ambavyo vinahitaji raw material kama vya simenti vitahitaji, kuna product inaitwa clinker, lakini viwanda vya ngano vitahitaji ngano yenyewe ipitishwe. Yote inapitishwa katika bandari hii ya Dar es Salaam pamoja na bidhaa nyingine. Msimu huu ni wa kilimo, kwa hiyo tumekuwa na meli nyingi sana za mbolea, zote zinapita katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo shughuli hizo zote zinaonyesha kwamba uchumi wetu unakuwa, ambapo unaweza ukafanya shughuli zote hizo, na ili ukue, bandari ya Dar es Salaam ndio imekuwa ikitumika, na kama mnaona reli inajengwa, basi ujue kuna kazi kubwa inafanyika katika bandari hii ya Dar es Salaam. Ukiona bwawa unaambiwa umeme, watawasha injini za mwanzo mwaka huu mwanzoni, basi ujue mizigo hiyo yote iliyopelekea mafanikio hayo inapita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Lakini kubwa pia hata makusanyo yanapoongezeka ya TRA, ya kwetu TPA na ya TRA, maana yake upo mzigo mkubwa sana umepita katika bandari ya Dar es Salaam. Kama unaweza kukusanya kodi kwenye meli zikiwa 10 na mzigo ukashushwa, kodi ikalipwa ya meli 10, huwezi kulinganisha na kodi itakayolipwa katika mzigo uliobebwa katika meli 40 ndani ya mwezi fulani, mwezi husika. Tumetoka kuhudumia meli 70 kwa mwezi, sasa hivi tuna wastani wa kuhudumia meli 100 kwa mwezi. Maana yake nini? Maana yake TRA walikuwa wakikusanya kodi kutoka kwenye meli 70 ambazo zinahitaji kutozwa kodi, sasa wanaenda kukusanya kwenye meli 100 kwa mwezi. Na hiyo yote inafanyika kutokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali yetu kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kuwezesha pia ukusanyaji wa mapato. Kwa ndugu waandishi wa habari, naomba ieleweke kwamba ongezeko la meli hizi katika bandari ya Dar es Salaam sio balaa bali ni neema kwetu. Kinachotakiwa sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari tukishirikiana na wadau wetu ni kuendelea kutatua changamoto ndogo ndogo ili meli hizo ziendelee kuwepo. Binafsi nisingependa niwe na meli mbili, ningependa niwe na idadi kubwa ya meli zinazokuja katika bandari ya Dar es Salaam. Tunajua kwamba meli hizi hazitakiwi kusubiri, lakini niseme tu kwamba tuna gati 12, tuna meli 12 kwenye gati, lakini tuna idadi kubwa ya meli ambazo zinasubiri kuingia kwenye gati hiyo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati madhubuti kuweza kuongeza gati hizo, kuweza kuongeza vifaa na kuongeza maeneo ya kufanyia kazi. Kwa upande wa changamoto, na niende tu kwa bandari ya Dar es Salaam, ndugu waandishi, pamoja na mafanikio makubwa ambayo nimeeleza na pia mikakati inayotumika kuimarisha utendaji kazi wa bandari ya Dar es Salaam, bado zipo changamoto zinazokabili bandari zetu, hususan bandari hii ya Dar es Salaam. Kwani hii ndio bandari mama, kama nilivyosema, inahudumia asilimia 92 ya mzigo wote wa ndani na 95 wa mzigo ule wa unaoenda nje au unatoka nje ya nchi. Nikianza kuzitaja changamoto hizi, ya kwanza ni uchache wa magati. Hili nimelieleza sana. Bandari ya Dar es Salaam ina magati 12 tu yaliyotengwa kwa ajili ya kuhudumia shehena za magari, kichele in general cargo, makasha na mizigo mingine mchanganyiko. Kwa hiyo miundombinu ya gati iliyopo bandarini ina uwezo wa kuhudumia jumla ya meli zisizozidi 12 tu kwa wakati mmoja. Na wakati mwingine meli zinakuwa ni chache zaidi, kwa sababu meli inapokuwa ni ndefu zaidi, Urefu wa gati zetu unawezekana usitoshe kwa meli moja. Hiyo inapelekea kwamba gati mbili kuhudumia meli moja. Kwa wakati mwingine unaweza kukuta kwenye gati kuna meli 11 au 10 badala ya 12, lakini uwezo wa juu kabisa ni meli 12. Kwa hiyo licha ya maboresho ambayo yameshafanyika katika bandari ya Dar es Salaam kupitia mradi niliotaja ule wa Dar es Salaam Maritime Gateway Project DMGP wa awamu ya kwanza, changamoto za uchache wa magati pamoja na vitendea kazi umeendelea kuathiri kazi za bandari ya Dar es Salaam. Tatizo linakuwa kubwa zaidi na kuonekana kipindi cha msimu mkubwa wa shughuli za kibandari, high season, ambacho ni kuanzia mwezi Septemba hadi mwanzoni mwa mwezi Februari kila mwaka. Kwamba kila mwaka kuanzia mwezi Septemba mpaka Februari ya mwaka unaofuatia mizigo imekuwa ikiongezeka sana, kwa sababu ndio high season kwa shughuli zetu hizi za kibandari. Kama mnavyofahamu, kama ndio mizigo kwa ajili ya sikukuu, lakini ndio msimu wa kilimo. Lakini pia kuna shughuli mbalimbali. Kwa mfano, mizigo yetu mingi inatoka katika nchi ya China, Inatoka katika nchi ya China, India subcontinent na nani. Na sasa kwa mfano kama China sasa hivi wanaelekea kwenye mwaka mpya wao, wana sherehe zao ambazo zinasababisha kufungwa kwa baadhi ya sehemu za uzalishaji. Maana yake ni kwamba wafanyabiashara wanajitahidi kuleta mzigo mkubwa sana kabla shughuli hizo hazijafungwa. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kinapelekea kati ya Septemba na Februari kila mwaka kuwa na mzigo mkubwa, lakini kwa mwaka huu imeongezeka zaidi kutokana na zile sababu ambazo nimezitaja, ikiwemo ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Changamoto ya pili ni miundombinu isiyotosheleza ya reli na barabara ambayo ingerahisisha uondoshaji wa shehena bandarini. Kwa mpaka sasa hivi reli tulionayo inaondoa 3% ya mizigo yote tu. Kwamba katika kila mizigo 100, kama ni pisi 100, basi pisi 3 tu zinaondolewa kwa reli, nyingine zote zinaondolewa kwa kutumia magari. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huwezi kuondoa mzigo mkubwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, lakini wote tunatambua kwamba juhudi zinazofanywa na serikali haswa katika ujenzi wa reli ya SGR, ambapo tunaamini kwamba itakapokamilika basi bandari yetu itakuwa ikifanya vizuri haswa katika uondoshaji wa mizigo. Sababu ya tatu hii ni kutokana kuharibika mara kwa mara, na nitataja na nyingine. Midaki ni scanners zile, kwamba mizigo yetu yote inatakiwa iwe scanned. Hiyo imekuwa ikiharibika mara kwa mara. Hii ni kutokana na sababu mbalimbali. Kuna zile zinazosababishwa na ajali zinazotokea, labda malori yanaharibu, na hili limetokea mara nyingi. Na inapotokea hii tunahitaji kwa sababu gani? Kwa sababu mzigo wote unaoshushwa katika bandari ya Dar es Salaam ni lazima uwe scanned ili kuweza kutambua kuna nini kiusalama, lakini pia kwa sababu zile za kikodi. Kwa hiyo hiyo inapelekea inapoharibika skana moja, basi shughuli hizi zinasimama, na unaposimamisha siku moja tu, maana yake ni kwamba unachelewesha sana meli ambazo zinahudumiwa katika bandari zetu. Lakini hilo linaendana pia na kuharibika kwa mitambo. Kama nilivyoeleza awali, mitambo ya kibandari ina gharama kubwa sana, na mitambo mingi tulionayo tumeinunua ni kati ya 2009 mpaka 2012. Kwa hiyo kwa sasa imekuwa ikiharibika mara kwa mara, lakini niseme tu mbeleni nitaeleza kwamba serikali pia imekuwa ikichukua juhudi za dhati kabisa kuhakikisha kwamba mitambo hiyo inaongezeka, ambapo tumekuwa tukinunua mitambo mingi, na mnaweza kama mmeshafika katika bandari ya Dar es Salaam, tupo katika hatua za mwisho za kuwekea umeme mitambo miwili mikubwa ambayo itakuwa ikihudumia mizigo. Lakini pia tuna wadau ambao tumeingia nao mikataba, mategemeo yetu watakapoanza kazi wataleta mitambo mingine, na ndio moja kati ya sababu zilizosababisha kuwa tunaingia mikataba hii. Hii tunapunguza gharama kwa serikali, lakini tunahakikisha kwamba huduma zinaimarika.
Changamoto nyingine, lakini hii pia ni neema, ni ya kuongezeka kwa meli ambalo si kawaida, ambapo imetokea kati ya Oktoba mpaka Disemba 2023. Na hii nimesema kabisa kwamba ni kutokana na kukua kwa shughuli za kiuchumi, lakini na sababu nyingine mbalimbali. Na takwimu zinaonyesha kwamba kati ya Oktoba zinaonyesha mwezi Oktoba 2023 bandari ya Dar es Salaam ilihudumia meli 101, lakini bado kulikuwa kuna meli 32 nje zinasubiri. Maanake tungekuwa na uwezo tungeweza kuhudumia meli 133 kwa mwezi Oktoba peke yake. Lakini changamoto nyingine kubwa ni mvua za El Nino ambazo wote mnafahamu zinaendelea hivi sasa, ambapo mvua hizi zilianza tarehe 30 Oktoba 2023 na kuendelea mpaka mwanzoni mwa mwaka huu 2024. Zimeathiri kwa kiasi kikubwa sana utoaji huduma za kupakia na kupakua shehena melini. Uwepo wa mvua hizi unalazimu kusimamisha upakiaji na upakuaji wa shehena melini. Niseme tu kwamba unaposhusha kwa mfano ngano, mvua ikianza kunyesha lazima ufunge milango yote ya meli, unasubiri mpaka mvua iishe. Kwa hiyo unapoona mvua inanyesha, maana yake sehemu kubwa ya shughuli zetu zinasimama. Unaweza kuhudumia mzigo kama ni makontena yanashushwa au ni mashine au magari, lakini si mzigo ambao hauhitaji maji. Kuna mzigo kama sulfur, kuna mzigo kama klinka, lakini pia na mizigo ya chakula kama ngano na sukari. Changamoto nyingine ni baadhi ya gati kutumika kwa shughuli za kijamii. Kama mnavyofahamu, bandari kubwa tulionayo ni hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo licha ya kuhudumia mizigo, lakini panapokuwa na shughuli yoyote ya kijamii ambayo au shughuli yoyote ambayo sio ya kibandari ambayo inahitaji meli kuja katika bandari zetu Tanzania, hususan katika jiji hili la Dar es Salaam, maana yake ni lazima tutoe eneo kwa ajili ya meli hiyo. Kwa hiyo tumekuwa na meli za kijeshi za nchi mbalimbali ambazo zinafanya operation katika bahari ya Hindi, zimekuwa zikija hapa. Mlisikia karibuni kuwa kuna meli ya vitabu, meli ile ilikuja hapa. Kwa hiyo wakati wote ilipokuwepo hapa ni zaidi nafikiri ya siku 14. Basi ina maana gati hiyo inaacha kufanya shughuli za kibandari, tunafanya shughuli hiyo ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata nafasi kama ni hiyo kwenye vitabu, lakini pia na vyombo vyetu vinaweza kuhudumia meli hizo za kijeshi. Kuna meli zinazofanya research pamoja na meli nyingine mbalimbali ambazo si za kibiashara. Kwa hiyo kwa mfano kama meli ya vitabu ilikaa siku 18 ambapo tungeweza kuhudumia meli 4 za mzigo mchanganyiko. Kwa hiyo ingeweza kupunguza idadi ya meli ambazo zimekuwa zikisubiri. Lakini pia tumefanya kitu kinachoitwa maintenance dredging. Hii ni tunachimba eneo la bandari ili kuhakikisha kina kinakuwepo katika kile kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa kawaida ili meli iweze kuelea lazima uchimbe chini kiwango fulani. Zaidi ya hapo meli manake inaweza ikakaa kwenye mchanga ambacho ni kitu hatari sana kwa bandari. Kwa hiyo kwa kipindi hiki sehemu kubwa ya bandari ya Dar es Salaam haswa gati namba 8 hadi 11 na sehemu ndogo ya gati namba 7 zilihitaji kuongezewa kina. Manake ni kwamba ilikuwa ni lazima kufunga sehemu ya gati ili uchimbaji huo uweze kufanyika, na uchimbaji huo ulichukua zaidi ya siku 41. Maana yake ni kwamba kitengo hicho cha makasha ambapo ndio gati namba 8 hadi 11 kilisimama kutoa huduma kwa idadi hiyo ya siku 41. Kama nilivyosema hapo ni zaidi ya meli 10 zilishindwa kuhudumiwa. Sasa nikija kwenye mikakati ya kutatua changamoto hizo, hii ndiyo kubwa. Haya yote niliyoelezea ni yanayohusu hali tuliyokuwa nayo na mambo yaliyokwisha kutokea. Lakini sasa future ikoje au ni nini tunatarajia kukifanya? Kwanza ni utekelezaji wa miradi ya kimkakati.
Miongoni mwa miradi hiyo ni miradi minne ambayo utekelezaji wake utaongeza ufanisi wa utoaji huduma katika bandari hii ya Dar es Salaam. Nikisema hivyo maana yake ni kwamba zile meli zinazosubiri kwa kiwango kikubwa zitaacha kusubiri. Kwanza ni ujenzi wa gati mpya ya kuhudumia mizigo ya makasha na mizigo mingine, gati namba 12 mpaka gati namba 15. Wengi mnalijua lile eneo la Tixi ambalo ndo tunaita sasa hivi ni Terminal 2. Inapoishia gati ya mwisho, gati ya 12 au gati ya 11, lipo eneo linalofuatia kule tunataka tujenge magati mengine manne. Haya magati kwa kiwango kikubwa yatapelekea kupunguza msongamano wa meli ambao tunauona hivi sasa. Lakini tunajua kabisa kwamba msongamano huu tulionao utaendelea kuongezeka zaidi. Kwa hiyo bila kuchukua hatua kama hizi, maana yake ni kwamba bandari ya Dar es Salaam itakuwa haitumiki. Maana yake neema tulionayo sasa haitawezekana kuendelea kuwepo, kwa sababu mteja yote ataona ni bora apeleke katika bandari nyingine badala ya kusubiri zaidi mzigo katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini la pili ni ujenzi wa eneo maalum la kuhudumia shehena zinazotoka na kuelekea bandari ya Dar es Salaam katika eneo la Kurasini, tunaliita EPZA. Eneo hili ni maalum ambapo tumesema kwamba sasa badala ya mizigo kuikalisha bandarini, basi tutakuwa tukiipeleka eneo hilo. Kwa hiyo uingiaji na utokaji wa mizigo utafanyika kupitia eneo hilo la EPZA. Hii itatusaidia kuongeza eneo kubwa la kufanya kazi na kusababisha tuhudumie meli kwa haraka zaidi. Lakini upo mradi wa kuweka gati maalumu zinazokaa baharini za kuhudumia mzigo wa mafuta. Hii tunaita maboya au conventional boya mooring CBM mpya kwa ajili ya kupakulia mzigo wa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam. Mahitaji ya mafuta yamekuwa makubwa, si kwa nchi yetu tu, bali pia kwa nchi ambazo zinatuzunguka. Lakini tuna sehemu mbili tu za kupokelea mafuta. Kwa hiyo moja kati ya mradi ambao tunaofanya ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza kituo kipya kabisa cha kupokelea mafuta, lakini hicho kinaambatana pia na ujenzi wa matenki ya kupokelea na kuhifadhi mafuta, kwamba sasa meli ikija na mafuta, badala ya kukaa muda mrefu, itakuwa na uwezo wa kupampu yale mafuta na kuhifadhi katika matenki ya mamlaka ya usimamizi wa bandari kabla ya kukamilika kwa taratibu nyingine zote za kiforodha au za kibiashara ambazo mara nyingi hupelekea meli kusubiri na mafuta kwa muda mrefu. Kwa wastani huwa tunakuwa tuna meli 6. Kati ya meli zinazosubiri tunakuwa na meli 6 mpaka 10 zikiwa zimebeba mafuta zinasubiri kushusha. Kwa hiyo tunaamini kituo hichi kitapunguza pia meli hizo kuendelea kusubiri. Lakini pia jingine kubwa ni ujenzi wa bandari mpya ya Bagamoyo, eneo la Rasimbegani. Kama mnavyofahamu, tumekwisha kutangaza tenda kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi wa bandari hiyo ya Bagamoyo, na tunaamini kwamba itakapoanza kazi basi kwa kiwango kikubwa kitapunguza mzigo ambao unahudumiwa katika bandari hii ya Dar es Salaam pamoja na bandari nyingine. Lakini jingine ambalo tunalifanya sasa hili tunalifanya kwa haraka zaidi, kwa kuhakikisha kwamba msimu ujao, high season ijayo au peak season ijayo, tunakuwa tuna nafuu, ni ujenzi wa gati lenye urefu wa mita 500, gati jipya lenye urefu wa mita 500. Hili tumekuwa na hatua, tunachukua hatua za muda mfupi na za muda mrefu. Pamoja na ukweli kwamba kujenga gati ya mita 500 ni kitu kinachochukua muda mrefu, lakini tumekuwa tukichukua hatua za maksudi kuhakikisha kwamba hili tunalifanikisha kwa kipindi kifupi sana, na hii tukishirikiana na mamlaka nyingine za serikali kuhakikisha kwamba hili linatimia. Gati hizi urefu, gati la mita 500 litakuwa na uwezo wa kuturuhusu kupokea meli mbili ambazo zitakuwa si ndefu sana. Na pia katika eneo la gati namba 8 mpaka 11 tunategemea tutaweka sharti la mwendeshaji yote kujenga mita 100 zaidi, kwa sababu gati namba 8 mpaka 11 ukijaribu kuhesabu ni gati 4, lakini kutokana na maendeleo ya teknolojia ya meli zinazotumika, nyingi zinazokuja zinakuwa ni ndefu zaidi ya gati hizo, kwa sababu kumbuka gati hizo zimejengwa ni miaka ya nyuma sana.
Kwa hiyo tumeona ili kuongeza uhakika wa kuweza kukaa meli 4, basi tuongeze mita 100 zaidi. Lakini jingine katika kutatua changamoto hii ni ushirikishwaji wa sekta binafsi. Katika hili wote mnalifahamu, DP World tumesha saini nao mkataba na amekuwa na mkataba unaotaka kufanya mambo mbalimbali, kupunguza meli wa kusubiri, eneo lile la kusubiria nangani, lakini kupunguza muda wa kupakia na kupakua makasha, kupunguza gharama ya usafirishaji wa shehena, kuongeza mapato ya serikali kama kodi, kuongeza ajira zinazotokana na shughuli za kibandari, kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi, mfano kilimo, mifugo, uvuvi, kuchagiza ukuaji wa viwanda na biashara, lakini pia kuchagiza ukuaji wa sekta nyingine kama ya reli, pamoja na kuhamisha maarifa na ujuzi kupitia mafunzo na tafiti kwa kushirikiana na vyuo na sekta nyingine za uchukuzi. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya masharti ambayo tumewawekea hawa watu. Kwa hiyo lengo ni kwamba tutakapoendelea kupata watu wa aina hii tukashirikiana, kwa sababu kama nilivyosema, mambo ya bandari, ya kuendeleza bandari ni capital intensive, unahitaji fedha nyingi sana. Gati moja unajenga kwa wastani wa dola milioni 100 mpaka milioni 150. Ukipiga kwa fedha za Tanzania unaweza ukajua hizo ni bilioni ngapi. Maanake ni kwamba unapopata mtu akakubali kuwekeza fedha zake na wewe usitumie za kwako, lakini akakusaidia viwanda vikakua, ukakusanya kodi, kwa sababu nilisema hili kwa Watanzania, kodi ni kitu ambacho hakihusishwi katika hii mipangilio ya kuweka watu binafsi kwamba anachukua kodi. Hapana, ni zile gharama tu za kibandari, na gharama za kibandari ni ile sehemu ya port charges, sio wharfage. Najua hayo ni maneno mageni. Wharfage inabakia kuwa ni hela ya serikali, wao ni ile port charges ambapo atakupa wewe sehemu ya fedha hizo, lakini atatumia fedha hizo kuajiri wafanyakazi, kujenga na kutoa huduma kwa viwango ambavyo hivi unamwekea. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nipende kuhitimisha kwa kusema kwamba hasa nikianza na ile sekta binafsi inakuja kuongeza uwezo wa utoaji huduma katika bandari zetu kwa kuzingatia misingi ambayo tumeiweka kama sisi ambao ni wamiliki wa maeneo, na kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu hawapotezi ajira, lakini rather tunaongeza ajira. Lakini tukumbuke kwamba sekta binafsi inahusisha wawekezaji tofauti ambao watakuwa ndani ya bandari ya Dar es Salaam yenyewe, hivyo watakuwa wakishindana wakitumia miundombinu iliyopo pamoja na ile ambayo watakayoiongeza pamoja na maeneo mbalimbali ambayo yapo sasa hivi. Na niseme zaidi katika sehemu ya hitimisho kwamba taarifa hii, nikirudia, tunaitoa kwa lengo la kutaka kuwapa uelewa kwamba kazi za bandari zinaendelea vizuri. Zipo changamoto zinazotokana na kuongezeka kwa mzigo. Serikali inachukua juhudi za maksudi kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari kuhakikisha kwamba changamoto hizo zinapunguzwa. Kwa haraka zaidi ni kuhakikisha tunaimarisha utendaji kazi, kuhakikisha kwamba wafanyakazi wapo motivated na wanafanya kazi masaa 24 kwa siku zote, ili kuhakikisha